MCL Digital.
Na kuna watu ambao wako nyuma ya hii tatizo na wanashindikiza wananchi waendelee kuteseka. Kikubwa hapa ambayo tunatakiwa tufanye sisi ni kuielekeza sasa vyombo ambavyo vinahusika. Tumwandikie mkuu wa wilaya na kumpa taarifa hii. Tumwandikie mkuu wa mkoa kuwapa taarifa hii ifanyiwe kazi, kwa sababu vyombo hivi ambavyo vya kiuchunguzi viko chini yao, sio chini ya halmashauri, ili sasa wachunguze, watusaidie. Lakini sisi kama baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Simanjiro tumejiridhisha, tumechunguza, tukaona kwamba wananchi wamenyang'anywa haki yao. Kwa hiyo mimi nafikiri tuende tupitishe kwa njia hiyo kwamba hili kabrasha sasa lipelekwe kwa mkuu wa wilaya na kwa mkuu wa mkoa, waone sasa watachunguzaje kusaidia wananchi wa Simanjiro.
Kuna wakati fulani alikuwa anaomba wataalamu kwa ajili ya kwenda kurudisha hizo alama. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu, mara ya pili akapewa na jeshi la polisi wakaenda kusimamia. Kwa hiyo haya ndio ninayoyafahamu. Wakati wote huo shamba hilo lilikuwa na mgogoro huo ambao kamati iliundwa baadaye, ndio hii ambayo imekuja kutoa majibu yake.
Kwa wazazi wao. Pia miti ya asili iliyokuwepo kwenye mashamba yao iling'olewa na mvamizi zaidi ya miti 50 ambayo ilikuwa ikionyesha mipaka kati ya mtu na mtu. Pia mwekezaji alivunja vibanda vya wananchi vilivyokuwepo ndani ya mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tazama baadhi ya picha kuonyesha jinsi miti ilivyong'olewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiendelea kwenye ukurasa wetu wa pili utaona miti ilivyokuwa imeng'olewa. Baada ya kumaliza mahojiano na serikali ya kijiji, kamati ilitembelea eneo lenye mgogoro na kumkuta mlalamikiwa. Kamati ilimuuliza kwamba ulipata barua ya wito iliyokutaka kukutana na kamati. Alikiri kupokea barua siku hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 8 2019. Kamati ilitaka kujua kutoka kwa mwekezaji huyo jinsi alivyopata hilo shamba. Mwekezaji alitamka kwamba yeye si msemaji wa kampuni, hivyo aliomba kwamba tarehe 22 mwezi wa 8 2019 atakuja na vielezo vyote pamoja na msemaji mkuu wa kampuni saa 4 kamili asubuhi. Kamati iliridhia ombi lake. Kisha mwenyekiti atazama wakati tukiwa shambani na mwekezaji huyo. Twende mpaka ukurasa wa 4. Tarehe 22 mwezi wa 8 2019 mwekezaji huyo alifika kwenye ofisi ya kijiji Londoto akiwa na vielezo vyake ambavyo naambatanisha nyuma ya taarifa hii. Kisha mwenyekiti, tukiendelea ukurasa huo wa 4, baada ya viambatisho hivyo, kamati ilibaini kuwa mwekezaji hana barua ya maombi katika kijiji cha msitu wa Tembo ambao sasa ni Londoto. Barua ya kukubaliwa, barua ya serikali ya kijiji iliyomkubali, barua ya mkutano mkuu wa kijiji kwa maana ya muhtasari wa kijiji. Mwekezaji aliomba kamati impe muda ili
Tumejaribu kutenda haki kwa kila namna. Tumejaribu kuongea na wanakijiji, kupeleka mtu baada ya mwingine chemba, kuangalia kama tunaweza kupata baadhi ya watu wanayesema kwamba tumempa, lakini naomba nikuhakikishie mwenyekiti na baraza lako la madiwani kwamba hatujapata hata mtu mmoja au watu wawili wahusika ya kijiji hilo ambaye amesema kwamba tumemkubalia. Tumejaribu kuita wazee wa shauri ya kipindi cha nyuma, ametuhakikishia kwamba huyu jamani mfamizi. Naomba nikuhakikishie kwamba ukienda pale, ukifika pale lazima ulie, kwa sababu hizi mamiti ambayo umeona kwenye taarifa hii, unaweza kukuta shamba la mtu mpaka yake ile pale, nyumba yake ile.
Moja tuungane, lakini huyu mfamizi asimamishwe na taarifa hii iwasilishwe kwa waziri ili waziri aweze kuunganisha hii hati ya hii shamba lake pamoja na yale mashamba mengine ambaye tuliombea kwamba ifanyiwe kazi yale mashamba ya Kilombero. Kwa hivyo kwa mawazo yangu mimi ninasema kwamba kamati wametenda haki na swala hili tuliunganishe ili pia iende kwa.
Subscribe MCL Digital.